Kabla sijanena, naomba nimwalike ndugu Osuka aseme
Akasema yeye alikaa hapa Garissa miaka ya zamani, kwa hivyo anajua mazingira huku. Kwa hiyo Mungu akatujalia tukafika, na naomba kushukuru paroko na PPC kwa kutupatia nafasi ya kuorganize haya yote, na Wakristo kwa kujitolea kwa wingi, kwa hali na mali na hata na muda kuweza kufika hapa. Mungu azidi kutubariki. Naomba kumshukuru Baba Askofu, labda sijai mwambia, nilipoingia haya maisha ya kitawa sijui nini kilitokea, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani alichukua foolscap, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona foolscap, akaniandikia namba yake ya simu. Alikuwa mkuu wa shirika, akaniambia enda nyumbani, ukihisi kurudi utanipigia. Sikumpigia. Badala yake baada ya miezi 5 yeye ndiye alinipigia. Akaniambia, ndugu Osuka, na ndio tunaanza tu maisha, nishaanza kuitwa ndugu. Hebu kuja hapa Nairobi na ubebe vitu zako zote. Nikakuja, kaniambia naomba upeleke huyu brother Mpeketoni. Sasa kutoka Nairobi mpaka Mpeketoni utapeleka mtu na urudi? Si unabaki huko? Kumbe mara ya kwanza nilikuwa nimejiita, mara ya pili Mungu akaniita kupitia ndugu yetu Mudhaka. Nashukuru sana, Mungu azidi kutubariki. Thank you very much. Na ndio maana tuko hapa. So naomba kuwashukuru sana Wakristo wa Ruiru kwa upendo wenu. Mungu azidi kuwabariki hata wale ambao wamebaki nyuma. Wakristo wa Garissa, kwa kweli mimi nimeburudika leo kwenye liturujia. Ukweli ni kwamba sisi tunarudia nyimbo zile zile kila siku. Leo tumesikia nyimbo mpya, liturujia ikafika. Asanteni sana. Masista, naomba tuje hapa mbele, tutajitaja tu jina, najua tumechukua muda sana. Sisters, kindly come, you mention your names fast fast. Tusave muda na shirika. Tuko wengi, tumetishia masista
And Sisters of the
Kwa Kiswahili, mabinti wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumshukuru Yesu Kristo.
Tu naomba niongeze, kazi ambayo ninafanya kwa shirika ni malezi ya wasichana ambao.
Nafanya kazi pale Ruiru. Asanteni sana kwa makaribisho yenu.
na hata wengine pia wanahitaji masista, na hata sisi wa Kapuchini bado tunahitaji watu wakuje, na mkuje kwa ile style yenye mimi nilikuja. Kuja unaenda unaitwa. Baba Paroko, thank you very much for the honor. Father Alfred, asante. Wakristo wote PPC ya St. Francis na kila mmoja mbarikiwe na Mungu, na askofu, Mungu akujalie miaka mingi yenye amani.
jambo ni makinya, dogo ni makinya. Manake ni kama una rafiki hauchoki kukanyakanyaga kwake, si ndio? Sasa tunataka kuonyesha hivyo kwamba vile Wakristo wamesema Askofu George ni mtoto wetu, amesema ni mtoto wao, na sisi tunasema ni ndugu yetu, na kwa sababu tangu ajiunge na shirika letu ama amekuwa ni mwe na mtu unajipatia shughuli, excuse nyingi, excuse nyingi. Kuna mtu ambaye aliandaa karamu akapika vizuri sana, akaenda akaambia watu wakuje, iko kwenye Biblia. Mmoja akasema ameoa, naenda honeymoon. Kama jana nilifundisha ndoa St. Teresa. Ndoa. Huyo najua hawezi kuja hapa. Alikuwa anasema anaweza kuja kwa sababu anasema yeye walisoma shule moja na Father George, anaitwa Stanislaus. Sasa huyu ameoa, hawezi kuja. Si ndio excuse hiyo? Stan hawezi. Mwingine akasema hapana, mimi nimenunua plow, si ndio? Naenda nikaribu kufanya nini? Lakini nakwambia wakati nilisema tuende Garissa, kwa kweli kuna watu nao waliweka excuse. Wengine kutafuta sababu. Hata hii story nasikia mvua kunyesha, tulitumia picha mingi sana kutuweka uoga. Tulitumia picha mingi sana kutuweka uoga. Na watu wengine wao kajua, nauliza Kinyururi, Garissa no mrathie. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Ni sababu, ni sababu, ni sababu. Excuse, excuse. Na unajua hii maneno ya procrastination. Nimesikia kuna wanafunzi wa Garissa University. Procrastination. Si ndio mnaelewa hiyo? Hiyo ni vocabulary mnaelewa. Hii kusema ni kesho ni kesho na ngoja ngoja inafanya nini? Kwa hivyo mimi na wapongeza wa Kristo wa St. Francis, tulisema. Ndio nimesema tulisema hivyo. Tukasema tumeenda ni tuko kwenye Lent.
Tuweke pamoja. Haba na haba inafanya nini? Na hatusemi ulete wewe ulete tani 7. Hapana. Hatuwezi kukuwekea mzigo huo uweke tani zote 7 ulete hapa. Tunaweza wewe leta kilo 2 za maharage, leta kilo 5 za pojo, leta bado moja ya unga. Hiyo mambo yote tukafanya, tukaweka. Alafu tukasema unajua Garissa sio hapa. Garissa ni mbali. By the way, mimi nilikuja hapa Garissa mara ya kwanza 1987. Sema safari ndefu. Mimi sasa kufanya safari ndefu katika maisha yangu kama ya kuja hapa. Nimezoea kwetu kutoka kwetu Bogoro, mnajua Queen of Apostles nilisoma hapo. Mimi hata wakati nilipanda Garissa Express, wakati nilifika Mwingi, kwa sasa sijai kuona safari ndefu kama hiyo. Mimi nilikuwa nachukua bagi yangu tunachukua lakini tumefika. Pamoja Garissa, si wewe uliniambia unaenda Garissa? Kwani huku ni wapi? Wakaniambia hapa ni Mwingi, hatujafika. Tafika. By the way, mimi nilikuja hapa hata sijui alishukia wapi. Sijui alishukia Madogo, na pia alikuwa mwanafunzi wa NYS. Alishuka Madogo. Sasa kuja hapa Tana River kuja hapa. By the way, mimi niliwekewa hapa hii stage kushuka hapa na kama Waitano. Na mama akaniambia sasa wewe kama unataka kwenda, sasa hiyo hata hapa tuko tunajua nilikuwa naenda Boys Town. Hapa tulikuwa natembea pale. Boys Town ilikuwa pale juu. Sasa nikamuuliza mama, na ni usiku, sasa hiyo inaelekea kama saa 2 saa 2. Sema mtu kutoka Gishagi, hajai kutoka na ameachwa Garissa hapa peke yake. Na kweli wito unaitwa peke yako. Peke yangu hapa Garissa nilisimama hapa, hii Gambia Road hapa. Akaniambia unaona pale? Unaona ile gari ile inapiga indicator pale? Hapo ndio utaingia hapo uende Boys Town. Basi mama na mtoto wake akashuka, kaenda kwake, mimi nikaanza kana bag yangu, nikaanza kutembea. I walked alone hapa Garissa usiku kutafuta wito. Usiku walienda kaitwa, karudi. Nitembea hapa usiku. Nikaingia mpaka Boys Town. Nikakuta ile father alikuwa hapo, barua ile nilipewa, hapa ni hapa, nikaingia huko, nikakuta wale walikuwa huko. Brother Zakaria ndiye alinikaribisha, na kuna ndugu mwingine yetu mmoja sasa ni wa jimbo, Peter Kamau Thuo, hao ndio walinikaribisha. Lakini kwa kaka kidogo, kumbe ile gari ilikuwa naambiwa itaipiga indicator pale, ilikuwa ni Askofu Ode Manini. Alikuwa anaenda sapa. Akaona mimi ndio baadaye nikajua hivyo. Kwa hivyo Garissa, wakati nasikia narudi Garissa, mimi najua narudi mahali ambapo ujana wangu nilijifunza kutembea kwenye joto. Tulikuwa tunatoka hapa Sunday tukimaliza shughuli zetu na brother Jaberu mjua naye hapa. Kwa hivyo mmuangalie na mna bahati kuwa naye. Lakini hata hivyo akifanya kazi vizuri, msimuzuie. Sawa sawa. Ahudumie kanisa. Si anatosha kuwa archbishop? Si ndio hiyo? Muombe sasa hivyo. Muombe hivyo ndio aendelee hivyo, na ndio maana tunamuunga mkono na Askofu George. Sisi tunakupenda, tutaendelea kushikilia mkono. Sababu hiyo ingine tumekuja hapa na imesemekana hapa na Father Paroko amesema mama akienda unajua vile huwa inatokea. Hata hii ni kumwambia kina mama ni wengi hapa. Wakati niwasema adopt a child, adopt a child, you can even adopt a bishop, si ndio? You can also adopt a bishop. Hata hiyo ni kumwambia akina mama hawa wote, kama mama aliondoka, bado kuna akina mama wengine. Na nyinyi Wakristo wa Ruiru mjue askofu ataendelea kuja. Wakati anapokuja tukimkaribisha, tujue tunamwambia arudi Garissa namna gani, asiwe anarudi mikono mitupu. Na nyinyi watu wa Garissa, mkisikia askofu anakuja Nairobi, na nyinyi mlete salamu, mlete salamu, mlete salamu. Wakristo wa Ruiru Ngarenda, baba askofu, peleka salamu zetu, ndio hiyo tuwe marafiki. Na sisi tuwe tunatembeleana kama vile Paroko amesema, kama tuna sherehe tuwe tunawaalika. Kama kuna jambo msikose kutuambia. Nafikiri uhusiano huu vile mmesema sio mara ya kwanza na sio mara ya mwisho. Unajua wakati tulikuwa installation we were so busy. Hata kuna mzee mmoja alisema tulishuka kwenye basi na security walituharakisha sana. Leo mmeharakishwa na mtu? You create another circumstances, eh? Muna relax, mnakaa vizuri na let us not be intimidated. Tusiwe kuoga. Ukiamua kufanya kitu, fanya. Let us not procrastinate. Tuliamua tutakuja na tumefika. Tumekuwa na imani, Mungu ametusaidia na ameona nia yetu. Akaona nia yetu ni njema na akatupatia baraka, akatulinda tukaweza kufika hapa. Asante sana mema. Asanteni sana.